E bwana, mambo vipi? Kuhusiana na ishu ya Peter Banda, ni kwamba Simba Sports Club wanahitaji wachezaji zaidi. Kwa hiyo wanapaswa kuwatoa wachezaji wawili ili waweze kuingiza wachezaji wawili wa kigeni. Kwa hiyo miongoni mwa target ambazo Simba Sports Club waliiweka ni pamoja na huyu Peter Banda. Huyu ni winga hatari pia. Ni kijana ana nguvu, anaweza kucheza boli, ana dribble na uwezo mwingine pia. Of course Peter Banda, Simba Sports Club inaamua kuachana naye kwa sababu kuna timu ambazo zilishamtumia Peter Banda offer, na offer ilikuwa ni nzuri licha ya Peter Banda kuwa na majeruhi, lakini bado hizo timu zilikuwa zinamuhitaji na zilikuwa zinamuona kwamba anaweza akafaa. Sasa ipo hivi, Peter Banda ashahitajiwa na Azam FC licha ya kuwepo majeruhi, lakini Azam FC washaituma ofa kwa Peter Banda. Na sasa kuna klabu ambayo si Azam, lakini kuna klabu ambayo imemtumia ofa Peter Banda na Simba Sports Club wamelipokea hilo. Kwa hiyo watamtoa kwa mkopo kuelekea kwenye hiyo klabu. Kwa hiyo mazungumzo mpaka jana taarifa zilikuwa zinasambaa zinadai kwamba mazungumzo ya wachezaji hawa wawili kati ya Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho tayari yamekamilika. Kwa hiyo Sakho atauzwa na Peter Banda atatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Peter Banda kuanzia sasa anaweza akapewa mkono wa kwaheri licha ya mwamba huyu kuwepo kule kambini Uturuki ambako Simba Sports Club imeweka kambi yao kule kwa ajili ya kumalizia pre-season. Kwa hiyo kuanzia sasa muda wowote Peter Banda anaweza akapewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club ili Simba Sports Club iweze kupata wachezaji wawili wa kigeni ikiwa pamoja na golikipa ambaye inasadikika anatokea Cameroon pamoja na Luis Miquissone kurudi hapa nchini. Kwa hiyo kuna taarifa kama hizo pia ili uwe mtu wa kwanza kuzipata endapo zitatoka, basi kaa karibu nasi na sisi tutahakikisha tunakusogezea hapa hapa mjini YouTube. Hakikisha umetufollow kwenye peji zetu za Instagram, TikTok, Telegram, tunapatikana kama Dollars TV. Kwa hiyo tunakupa kilicho bora, ulipo nasi tupo. Bye bye mpaka wakati mwingine, na niseme tu kama Peter Banda atapewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club, sisi pia tutamtakia kila la heri kule aendako. Bye bye mpaka wakati mwingine.